Yes bana, karibu wanamichezo, tuzungumze football. Mara baada ya mchezo wa Namungo dhidi ya Simba Sports kutamatika pale Ruangwa katika uwanja wa Majaliwa na Simba kuondoka na ushindi wa chuma 3-1. Magoli ya Simba yamefungwa na Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura, lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala akiandika chuma ya tatu. Goli la kufutia machozi la Namungo limefungwa kwa mkwaju wa penalty na mzee wa kuwajaza Makambovic. Hapa nipo na mbukuzi wa soka Hamis Kabwe Mpambo, unaweza kumuita hivyo. Tutakwenda kujadili namna ambavyo dakika 90 zimetamatika kwa namna gani, lakini huko Jangwani moshi mweusi unafukuta. Sitaki umbea. Kaka, uko vizuri?
Ah, umeanza nao ili uende wakanishtaki na mimi.
Ni kwani Jangwani moshi mweusi ufukuti kweli?
Ah, sitaki kushtakiwa mimi. Tuheshimiane brother. Umeanza nao unawachokoza.
Hii ya Jangwani tutaipiga mwisho, tuichape ya Simba kwanza. Tathmini fupi za mchezo, namna ambavyo tumeutizama. Chuma tatu zimeingia, lakini pia kuna vijineno vinazungumzwa. Mshambuliaji kiongozi ambaye ni kinara wa mabao Fabrice Ngoi wa Ngoi, chuma 7, lakini katika hii mechi ameanzia benchi. Ingekuwa ni upande fulani milio ingesikika, lakini kwa Simba Kabwe anazungumza nini?
Tukisema kwamba au tukihoji kwa nini Fabrice Ngoi wa Ngoi kaanzia benchi, hao hao wanatugeuka tena wanatuambia tunawashutumu kuhusiana na issue za upangaji wa matokeo. Yaani watu wakihoji kwa nini wachezaji 7 wa Mbeya City kuelekea mechi ya Singida ya Yanga walichukuliwa hatua za kinidhamu wakati Mbeya City na struggle, watu wanasema oh, mnawashutumu watu wanapanga matokeo, match fixing. Kwa hiyo tukizungumza tena ya Fabrice Ngoi, tukisema, tukiuliza, tukihoji Juma Mgunda, why Fabrice Ngoi wa Ngoi ndio top scorer, amenandia ameshikana pale na Prince Dube goals 8 kwa goals 8. Kwa nini ameanzia benchi? Watu watasema oh, kwa hiyo mnatuhisi sisi tunapanga matokeo.
Kabwe,
Tutaanza kushtakiana hapa. Sasa cha msingi tudili fact.
mimi nataka tuachane na hao. Yes, nataka nikuambie kwamba tuachane na watu ambao watasema hivyo.
Tudili 6 mpaka ya 7 Fabrice Ngoi wa Ngoi kuziona nyavu za Ligi Kuu Tanzania Bara imekuwa ni mtihani kwake. Sio vizuri. Yaani wewe fikiria tangia Prince Dube ameumia. Fabrice Ngoi wa Ngoi alikuwa na magoli 8. Mpaka Prince Dube amepona akaja kufunga na yeye goli la 8. Fabrice Ngoi wa Ngoi bado ana goals 8. Wewe ndio kocha, wewe ndio Juma Mgunda. Kwa ukame huu aliopitia huyu mshambuliaji, una mshambuliaji kama Heritier Makambo benchi, unashindwa kuchukua hatua ya kumwanzisha Heritier Makambo.
Lazima ufanye hivyo Kabwe.
Sio vizuri. Kama klasi ya Heritier Makambo ingekuwa ni ndogo daraja lake lile, ama watu wangekuwa hawafahamu ubora wake kwa klabu kama Namungo daraja lake, yes, tungesema kwamba inawezekana labda kuna shida yoyote, lakini kwa daraja la Namungo na klasi ya Heritier Makambo na daraja pia la Fabrice Ngoi wa Ngoi, kwangu mimi bado ilikuwa ni sahihi kuanza na Heritier Makambo kwa sababu daraja lake ni kubwa, na ndio maana imepatikana penati ikabidi wampe yeye kutokana na uzoefu aliokuwa nao, na akaenda akafanya nini? Akafunga. Sijui vizuri, lakini ukame aliopitia Fabrice Ngoi wa Ngoi ndio umesababisha Juma Mgunda amshughulishe benchi. Fikiria tangia Bandi Prince Dube ameumia mpaka leo kaganda pale pale kwenye goals 8. Haya, wewe ndio kocha sasa, tuambie unamvumilia vipi mshambuliaji kama huyu aendelee kucheza? So lazima ufanye changes. Yeah, of course. Kiufundi lazima ufanye changes. Kwa hiyo hakuna hoja yoyote ya msingi ambayo inaweza kuzungumzwa kuhusiana na Fabrice Ngoi wa Ngoi kuwekwa bench kwenye mechi hii, eti kwa sababu kulikuwa kuna maneno kuhusiana na mechi ya Mbeya City kwamba kuna wachezaji karibia 7 walichukuliwa hatua za kinidhamu na uongozi wa Mbeya City hawakucheza kwenye mechi ya Yanga na Singida, ndio maana wakaruhusu magoli mengi zaidi. Kwa hiyo hakuna hiyo issue za kubalance, hakuna hicho kitu. Wao walikuwa na matatizo yao na hao wana matatizo yao.
Kabwe, mechi ya Yanga na Mbeya City ilizua pia taharuki kubwa sana. Kuna baadhi ya watu wakaja na mawazo yao wenyewe wakazungumza vya kuzungumza. Tathmini yako ukaitoa namna ambavyo wewe uliona. Nataka pia kusikia maoni yako kwenye mchezo wa leo. Umeona ni mchezo nyepe nyepe, ni mchezo tough, maana ulishazungumza kwamba kuna baadhi ya michezo unaona kabisa Hii timu mbona kama haipambani? Huu mchezo wa leo Namungo na Simba, hicho ambacho ulikizungumza umekiona ama umeona radha halisi ya NBC Premier League?
Somehow ulikuwa kati kwa kati. Yaani sio mchezo ambao unaweza kusema kwamba ulikuwa na ushindani mkubwa sana au ni mchezo ambao unaweza ukakufanya labda ukaenjoy. Kwa mashabiki wa Simba wameenjoy kwa sababu wameshinda magoli mangapi? Matatu. Sio vizuri? Kwa hiyo wao lazima waenjoy. Wewe fikiria kwenye mechi tatu zilizopita Simba wamefunga magoli 9. Alafu kwenye hayo magoli 9 wale wachezaji ambao walikuwa wanawishi wafanye vizuri wamefanya vizuri. Libasege, Anset Oura, lakini kama haitoshi pia mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala na yeye leo kafunga. Umeona? Kwa hiyo kuna ladha fulani hivi ambao wameipata wao mashabiki wa Simba na kuenjoy ushindi wa leo. Lakini Namungo kufungwa magoli 3-1 bado sio ushindi mkubwa ambao unaweza kukupa wewe doubt ya kwamba amefunga magoli 3 afu ukiangalia ni magoli yenyewe labda ni ya mchongo. No. Sio vizuri. Unaona kabisa Simba anatengeneza nafasi, lakini unaona namna ambavyo Hamisi Mgunya ama Nyenye, umeona goli la pili ambalo alifunga Anset Oura, aliukosa mpira, jamaa akafanya dribbling akakokota mara ya kwanza, mara ya pili akapiga chuma. Sio vizuri. Goli la tatu uwezo wa Elie Mpanzu Kibisawala, namna ambavyo alivyoitafuta engo akafunga. Lakini kama itoshi, unaona baada ya kupata goli la kwanza tu la penalti, kama uliona Namungo alijaribu kupushi mashambulizi angalau kurudisha goli. Walitengeneza nafasi kadhaa ambazo kiuhalisia zilikuwa sio za wazi, ni kutokana na quality. Unaona kabisa kwenye mechi ya leo unagundua kabisa kwamba kilichoangusha Namungo ni ubora, sio ushindani. Unajua kuna mechi zingine ukiziangalia unaona kabisa hii mechi mbona haina ushindani? Na mara kadhaa tuongee ukweli, Namungo amekuwa akileta ushindani kwa Simba, hata kama kuna tetesi ya kwamba hawa ni kuna kama uhusiano hivi, lakini kuna mechi kadhaa hapa katikati zimepatikana sare. Tuongee ukweli, yani Namungo na Simba kuna sare 5, lakini kuna mechi zingine, kuna timu zingine zikikutana hata hiyo sare moja kupatikana ni shughuli. Sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo hapo watu wengi wanakuwa na hisia hizo kwa sababu imekuwa ni easy sana kwa hizi timu zingine kupata ushindi kwa baadhi ya timu ambazo wamekuwa kukutana nazo.
Yeah, nakuona.
Lakini ukija kwa upande wa Simba na Namungo kuna muda kinaumana mpaka inapatikana sare. Kwa mimi ukiangalia mechi ya leo huoni hivyo viashiria, yani huoni kwamba hawa watu walikuja leo wakiwa wamejiandaa kufungwa, ila wamezidiwa quality, ubora.
Kwa kifupi sio mchezo ambao unaweza ukapelekea mchambuzi mwingine akajitokeza akasema kwamba nyuma ya ushindi wa Simba na Namungo kuna mambo mengi sana nayatambua. Ama kama unaweza kuthubutu kuzungumza hivi?
Hakuna. Unazungumza vipi? Na mimi siwezi kuzungumza hivi kwa sababu sio naogopa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi siwezi kuviongea ambavyo siwezi kuvithibitisha, sio vizuri.
Naogopa.
Sasa nitazungumza vipi eti labda nyuma ya mechi ya Simba na Namungo kuna vitu wakati sijui, labda niwe nafahamu baadhi ya vitu. Nikifahamu baadhi ya vitu nitasema. Kwa mfano nimezungumza kuhusiana na Fabrice Ngoy wa Ngoi.
Yes.
Nimezungumza kwamba karibia mechi karibia hata 6 mpaka 7 hajafunga goli lolote, ana struggle, why mwalimu asimweke bench?
Fact kabisa.
Sio vizuri. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ambayo yapo mitandaoni, trending stories, na mwisho wa siku mimi nafikiri hayana maana yoyote.
Yusuf Kagoma amejaribu kuficha mikono yake lakini wapi, mwamuzi akalifunika tuta. Kwako wewe mchambuzi wa soka, ni penalty ama Simba amenyongwa?
Simba amenyongwa, haikuwa penalty. Na kuna kitu kimoja tuongee ukweli. Umeona ile penalty ile kwa mjadala ambao unavyoendelea hivi sasa kuhusiana na wachambuzi. Kwa sababu kuna kasumba moja, ikitokea penalty kama ile wakipewa Yanga au Simba, mijadala inakuwa mikubwa sana, sio vizuri. Lakini leo ile penalty wamepewa Namungo. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii unaona kuna mijadala.
Mjadala hakuna.
Yaani mijadala ile kelele na nini nini na nini, Namungo amebeba, unaona kuna hiyo mijadala. Kuna shida ya Usimba na Uyanga ambao unautafuna mpira wetu, na watu wasibezi kwa nani, kwa wachambuzi tu. Sio vizuri. Mpaka kwenye vilabu vyenyewe na viongozi ambao wanaviongoza hivyo vilabu wana matatizo hayo, na ndio wanapelekea mpaka hii mijadala mingi inaukumba mpira wetu, alafu baadaye wanakuja kutupia lawama wachambuzi. Sio vizuri. Tukiwa kweli kabisa, ile haikuwa penalti. Sio vizuri. Yusuf Kagoma alificha kabisa mkono. Alificha. Hau inaweza ikawa penalti kwa sababu mkono ulikuwa sehemu yake Halisi.
Natural position.
Hao unaweza ukasema ile ilikuwa ni penalti. Lakini kama ile penalti ingetokea sasa kwa upande labda wa Simba sasa ndo amepewa ile penalti. Can you imagine mijadala ingekuweje?
Balaa zito hilo.
Kwa mpira wetu sometimes trending zake ndo zinafanya mijadala mingine ya kipuuzi na ibuka ibuka tu pasina kuwa na maana yoyote.
Tuzungumzie pia hoja ya Libasse Gueye pamoja na Allan Okello. Niliona nyuma watu walizungumza mengi kwamba Allan Okello ana assist kibao, assist 6 mpaka hivi sasa. Ana magoli pia 4, mawili.
Mawili.
Jumla ukichanganya hapo goal contribution inakuwa ni kubwa sana ukimzidi Libasse Gueye.
Saba.
Lakini leo Libasse na mwenyewe ameingia kama, lakini bado na uhaba wa kupata assist. Tukiwapambanisha kama ambavyo watu wanataka kiufundi zaidi, wewe unamzungumzia kwa namna gani Libasse Gueye pamoja na Allan Okello?
Kwanza anayewapambanisha Allan Okello na Libasse Gueye, huyo ana matatizo ya ushabiki zaidi kuliko uhalisia wa mpira.
Ni watu kutoka Yanga kabisa.
Kama ni wao basi wana matatizo kama wanawapambanisha Allan Okello na Libasse Gueye, kwa sababu ni aina ya wachezaji wawili tofauti kabisa, na hata namba wanazocheza ni tofauti kabisa. Ukiwalinganisha kwa namba sasa, kwa maana ya magoli na assist, Libasse Gueye ana goals 5, ana goals 4 na assist 1, amehusika kwenye magoli 5. Allan Okello ana assist 6 na magoli 2, amehusika kwenye magoli 7. Umeona? Huyu kafunga magoli mengi, huyu kafunga magoli machache. Huyu ka assist mara nyingi, huyu ka assist mara chache. Huyu amekuja dirisha dogo na huyu amekuja dirisha dogo. Ukiangalia goal contribution, yani goal contribution kwa maana ya usaidizi wa magoli na ufungaji wa magoli hawatofautiani pakubwa. Si vizuri? Hizo ni numbers. Lakini numbers haziwezi kunifanya mimi niwalinganishe hawa wachezaji wawili, yani Allan Okello na Libasse Gueye. Mimi hazinifanyi niwalinganishe kwa sababu naona ni aina ya wachezaji wawili tofauti kabisa. Kivipi? Mmoja ni winga kibendera orthodox, sio vizuri, ni winga ambaye anatokea zaidi pembeni, lakini mmoja ni inside 10 namba 10 ambaye kuna muda anakuwa inverted, kuna muda anapewa majukumu ya kutokea pembeni, lakini majukumu yake ile ayafanye kwa ipasavyo zaidi. Anapaswa acheze kama inside 10 ambaye ni nani? Ni Allan Okello. Sasa Allan Okello majukumu yake atakuwa ni kufunga na kuassist. Si vizuri? Libasse Gueye ni winga. Ni winga ambaye zaidi zaidi ukiangalia ubora wake anapenda kutokea pembeni. Si vizuri? Kwa hiyo hawa wachezaji wote wawili unaweza ukawaweka kwenye timu hii moja. Yaani mmoja akacheza kama inside 10, mwingine akacheza kama winga. Hao unawalinganisha vipi kiufundi? Ajui mpira huyo mtu.
Wanakuambia engineer kaupiga mwingi, amesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Kigali kumfuata Allan Okello, alafu isiwe mali. Wewe umesikia wapi?
Watu watahoji. Allan Okello assist 5 kapata kwenye mechi mbili. Mechi ya Pamba Jiji na mechi ya Mbeya City. Mechi ya Pamba Jiji katoa assist 3. Mechi ya Mbeya City kapata assist 2. Kabla ya hapo alikuwa na assist 1 kuelekea karibia mechi 10. Si ndio vizuri? Mechi ya Pamba Jiji na Mbeya City inaweza kupima kweli ubora wa Allan Okello. Yaani wewe ukiulizwa sasa kwa akili zako na fikra zako ya kwamba mechi ya Mbeya City na Pamba Jiji ndio inaweza kudetermine, yani kuelezea ubora yani kwa ujumla wa Allan Okello. Wewe nakuuliza, haiwezekani yani ukauelezea ubora wa Allan Okello kwa mechi mbili, tunadanganyana.
Uongo, ni uongo. Consistency unataka.
Consistency, lakini pili Allan Okello anapaswa kutupa zaidi bado. Sio vizuri? Au Libasse Gueye magoli 4 aliyofunga. Haya magoli 2 aliyofunga kwenye mechi hizi mbili yanaweza kukufanya ukasema kwamba Libasse Gueye ni bonge moja la mchezaji kwa sababu ya hizi mechi mbili. Mimi Libasse Gueye nimemuona kama mchezaji hatari na bora zaidi mpaka siku anasajiliwa Simba nilimsifia, sio kwenye hizi mechi hapa.
Tangu hajatua Dar es Salaam.
Tangu anacheza chani
Zanzibar hiyo.
Allan haujaanza kwenye hizi mechi mbili sijui ya Pamba Jiji wala Mbeya City. Tangia anacheza chani watu wamemfahamu Allan Okello. Mimi tangia yuko Vipers nilikuwa natoa tetesi zake mpaka ameenda Padu ya nandi ya Algeria. Tunatoa sisi nandi tetesi zake. Si vizuri. Kwa hiyo ukiwalinganisha Allan Okello kwa sababu ya numbers, wewe utakuwa hujui mpira. Kikubwa Allan Okello anaisaidia Young Africans, kikubwa Libasse Gueye anaisaidia Simba Sports Club. Kama wangekuwa hawaisaidii sasa, wangekuwa hawasaidii vilabu vyao. Kwa mfano Allan Okello angekuwa anafanya vibaya, Allan Okello tungesema anafanya vibaya. Sasa wewe hiari yako wewe kununa. Kama Libasse Gueye angekuwa hafanyi vizuri, tungesema Libasse Gueye hafanyi vizuri, lakini sio kuwalinganisha. Ukiwalinganisha unawakosea kwa sababu wote wana talent, ndio maana wako Simba na Yanga. Wewe ambaye una talent ya kucheza mpira utakaa na sisi tutazungumza kwenye mic, maisha mengine yanaendelea.